Hapa tupo katika mradi wa Msalato Airport ambao upo mradi huu upo kilomita 10 kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 20 Aprili 2022 baada ya kusainiwa mkataba mwaka 2021 mwezi Septemba. Mradi huu umefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Sinohydro wa kampuni ambayo ni ya kutoka Jamhuri ya China, ambaye na pia mradi huu unasimamiwa na consultant au kwa maana ya mhandisi mshauri anaitwa Beza, wakishirikiana na Afrisa pamoja na Ambicon. Mpaka sasa mradi huu unahusisha ujenzi wa sehemu ya kurukia ndege kwa maana ya runway na sehemu za kupaki ndege na sehemu na taxiway pamoja na apron. Mradi huu unahusisha pia ujenzi wa fensi pamoja na miundombinu mingine ya umeme pamoja na ya fire, miundombinu ya fire. Mpaka kufikia sasa mradi huu umefikia asilimia 18.5 kulinganisha na asilimia 18.6 ambazo ziko kwenye mpango. Na mradi huu tunatarajia ifikapo mwezi Aprili 2025 huo umekamilika kwa asilimia 100. Aidha, katika mradi huu wa airport kuna package ya pili ambayo inahusisha ujenzi wa jengo la abiria kwa maana ya terminal building pamoja na mnara wa kuongozea ndege au observation tower. Package hiyo ya jengo la abiria unatekelezwa na mkandarasi anaitwa China Beijing, ambaye pia wanasimamiwa na kampuni ya Beza pamoja na Afrisa na Ambicon. Mradi huo mpaka kukamilika takribani bilioni 194 zitatumika kwa maana ya package hiyo inahusisha majengo na majengo pamoja na sehemu ya kuongozea ndege. Lakini pia kwa package hii ya sehemu ya kurukia ndege pamoja na fensi na kila kitu, tunategemea mpaka kuisha utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 165.6. Mradi huu unatarajiwa kutumia takriban miezi 36 kwa maana ya kwamba toka mwezi tarehe 20 Aprili 2022 hadi kufikia Aprili 18, 2025 tunategemea mradi huu utakuwa umekamilika.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.